Nilikuwa nakuja na swala jingine sana na TANESCO na CASP. Labda mnadili vipi na hasa wale mnadili nao vipi za ile collection ya ile gharama ambazo wanatumia? Kwa hivyo kwenye wananchi kule wale wasi mnadili nao vipi? Lakini kuna taasisi za serikali vile vile kidogo wanakuwa wanaogopa. Vipi mna treat, vipi mnadili nao?
Na niseme tu mkoa wetu wa Kigoma, collection kutoka kwa wateja. Kwanza tuna wateja mpaka sasa hivi, mpaka jana tumefikisha jumla ya customer 110,200, ukiacha hao ambao tutaunga leo. Kwa hiyo tuna wateja 110,200. Kati ya wateja wote hao wanatuingizia sisi kama shirika mkoa wa Kigoma mapato ya shilingi bilioni 1.9, hazifiki hata bilioni 2, bilioni 1.9. Kwa hiyo ukiangalia tuna kwa mwezi. Kwa hiyo ukiangalia bilioni 1.9 tunayoingiziwa sisi, lakini matumizi ya umeme ni 3.6 ya mafuta. Kwa hiyo unaona kwamba serikali lazima ifanye subsidize zile hela nyingine kwa ajili ya mafuta na vipuri pia na mambo mengine ya wafanyakazi. Sasa sisi wateja wetu hao ambao nilisema niliowataja, 90% wana mita za luku, zaidi ya 90% wana mita za luku. Na mita za luku huwezi kuwa na deni kwa sababu unalipa kwanza alafu ndio unapewa umeme. Zamani wakati tunaingia kwenye luku kulikuwa na madeni yale ambayo yalikuwa kwenye mita za convention. Tumeweza kuziingiza zote kwenye bili na wateja wakalipa kidogo kidogo mpaka zikaisha. Kuna baadhi ya wateja wachache ambao tunawakamata wanaiba umeme. Wale wateja tukiwakamata tunawapigia faini, tunaingiza kwenye zile mita za luku, lakini sio hela nyingi, wanaendelea kulipa kadiri anavyonunua umeme. Kama deni ni kubwa, tuna seti 75%. Akinunua umeme wa shilingi 100 anakatwa 75, shilingi 25 ndio umeme. Kwa hiyo unakuta deni linakwenda. Lakini kuna hizi taasisi za serikali kama mheshimiwa alivyosema, bahati nzuri mkoa wa Kigoma tumepita taasisi moja baada ya nyingine, hata zile taasisi ambazo sehemu nyingine, sisemi kama ni sugu, lakini sehemu nyingine ambazo nimekaa taasisi hizo hazilipi, lakini mkoa wa Kigoma. Kwa hiyo hivi tunavyoongea sasa hivi sina deni lolote na taasisi yoyote ya serikali kwa mkoa wa Kigoma. Sina deni lolote na wenye viwanda vikubwa, yaani kiwanda chochote, kwa sababu tumekaa na mhasibu pamoja na HR kama tulivyo hapa, tukapanga mikakati, tukaona swala ni kuwatembelea mmoja baada ya mwingine na kumweleza mipango ya serikali ambayo ipo kwa ajili ya kuleta gridi na kuwaeleza kwamba mafuta, gharama tunazotumia kwenye mafuta na kipato tunachopata, kwa sababu tuliwaambia wasipotulipa sasa serikali haitaweka subsidization ya kutoka hiyo 1.9 bilioni kwenda kwenye 3.6. Kwa hiyo walituelewa. Kwa hiyo sasa hivi wenye viwanda wote wamelipa, taasisi zote za serikali yakiwepo mamlaka maji, zikiwepo hospitali za serikali, ofisi za serikali, mashirika yote wamelipa, na wakimbizi na nini wote wamelipa. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, sina deni kwa mkoa wa Kigoma linalodaiwa umeme.
Na vile tuna wizara hapa, lakini na shirika la umeme ZECO watakuwa na wao ni wanufaika wa hichi ambacho tumejifunza. Sisi kwa upande wetu kama kamati, nilisema awali, kikubwa kuishauri serikali kuona namna gani tunaweza tukafikia malengo hasa kwa upande wa umeme, na hasa hili swala la umeme wa nishati ya jua ambapo wenzetu ZECO wanataka kuanzisha hili, basi na sisi tumechukua na tumejifunza na tunajua kwamba tutafaidika. Lakini jingine kwa upande wako manager, na niendelee kukushukuru sana kwa kazi kubwa ambayo unaifanya, na Mungu atakusimamia katika kila ambalo unalisimamia kwa umahiri na bidii kubwa. Tulikuona Tanga, lakini leo tumekukuta Kigoma, na naona mambo tayari yameanza kuwa mazuri, na nadhani TANESCO kwa upande wako basi watanufaika, lakini na serikali itanufaika kwa ajili ya kupunguza gharama za uendeshaji, lakini na kuweka mapato katika eneo.
ZECO ipo kung'arisha maisha yako.